Sasa umefika muda wa wanasimba kuiacha Simba ama kuipa Simba utulivu. Kuipa Simba utulivu ili iweze kujipanga na kufanya vizuri hasa katika mashindano ambayo yako mbele yetu. Kwa sasa limebuka hilo wimbi la majibizano, la kila mtu kuzungumza, la kila mtu kuongea, la kila mtu kutoa matakwa na mapendekezo, na kila mtu kutoa maoni yake, na kila mtu kuzungumza kile ambacho anahisi kwake ni sawa sawa. Yote haya ambayo wanazungumza, haijalishi yana uhalisia ama hayana uhalisia, lakini impact yake wanaikosesha timu yetu utulivu, wanaifanya Simba yetu iwe na mawenge mawenge, wanaifanya Simba yetu ishindwe kutawalika. Mimi nitoe rai kuwaambia wanasimba ya kwamba tuachane mara moja na tabia hiyo, tuipe timu utulivu ili tuendelee kujipanga kuelekea katika mechi zinazokuja. Ni kweli tumefanya vibaya katika mashindano ya kimataifa, tumetolewa katika hatua ya makundi. Hatujazoea matokeo ya namna hiyo, lakini hatuna budi kuyapokea kwa sababu hayo ni maisha ya kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Mwaka huu tumefeli, mwakani tutaamka, tutafaulu. Maisha yako namna hiyo, na kuna mwaka utakuja hata hatua ya makundi tutashindwa kuqualify. Huo ndio.